Tofauti kabisa. Ndio maana hiki ndio kipindi number one, kipindi chako cha taifa toka hapa Radio Free Africa.
Que l'on voulait
Karibu sana katika tafsir kwa usiku huu wa leo. Mimi naitwa Dr. Charles Machugu, niko pamoja nawe leo.
les yeux
Nimekumbuka albamu ya Golden Star iliyotolewa mwaka 1987
noyés,
na kijana mmoja ambaye ni kijana wa mzee Charles Agbepa pamoja na mama Amia ama Aminata Angelique Muyongea.
les yeux
Hawa ni wazazi wa Antoine Christophe Agbepa Mumba. Wewe unaweza kumuita Koffi Olomide,
noyés,
lakini pia unaweza kumuita Quadraman ama Grand Mopao Mokonzi. Kama itoshi, pia unaweza kumuita Mukulukulu, Patrao, Lerambo, Nkolo Lupemba, Mokolo Bilanga, ama unaweza kumuita Akram Oja. Kama yote hayo hujaelewa, waweza kumuita Legend ama Lehom Oxmil Idas. Hata pia kumuita Jean Pato utashindwa.
les yeux
Basi zaidi ya yote muite Milkshake. Leo tuko na Antoine Christophe Agbepa Mumba, wengi mnazoea kumuita Koffi Olomide, ambaye alizaliwa tarehe 13 Julai mwaka 1956 kule maeneo ya Kisangani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mama yake alimpa jina hili la Koffi kwa sababu alizaliwa siku ya Ijumaa. Lakini pia kuna wengine walipenda kumuita Makila Mabea. Makila Mabea wakimaanisha ile damu mbaya. Wazazi wake wote bwana wamekwisha pumzika, yani wamekwisha fariki. Baba yake alikuwa anaitwa Charles Agbepa na mama yake aliitwa Aminata Angelique Muyongea, ambaye Koffi Olomide alipenda kumuita Mama Amir.
que l'on voulait,
Bwana, kwa ufupi tu ni kwamba Koffi Olomide alikulia katika familia ya tabaka la kati, bila ya historia kabisa ya kwenye familia yao kuwa na mtu yoyote mwenye talanta ama mwenye uwezo wa kuimba muziki. Ana watoto wengi, lakini mimi ninawafahamu Didi Stone, Minou Olomide, Del Pierre Mourinho, Rock Olomide pamoja na Aristote Olomide. Lakini utakuwa ukisikiliza kazi zake nyingi sana, umesikia akimtaja mtu anaitwa Tutu Roba. Tutu Roba ni kaka yake, na ndio ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwezesha sana Koffi Olomide kifedha kwa ajili ya kazi zake za muziki. Ana kaka yake mwingine anaitwa Johnny Cole. Karibu sasa katika wimbo huu wa Miriam Moleka tuweze kujua ameimba nini.
Bolingo Time, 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 Time,
Myriam, il était une fois Bijou. Timothée, t'en souvient-il?
Alianza Miriam etan en fois bijou Timothée ten souventa, akiwa anamaanisha kwamba Miriam, hapo zamani za kale, Bijou Timothée, unakumbuka il.
Ntongo etani ye, ntongo ya mawa, moi bokobima,
Alianza kusema tongo etania tongo yamawa moi ebokobina, akimaanisha kwamba asubuhi inapopambazuka, asubuhi ya huzuni, jua lile liko linachomoza.
eti loboko na litama, mwese ekangi elongi, mboka mobimba mawa.
To tie loboko na litama mwesi ekangi elongi mboka mobimba ya mawa. Tuko tunaweka mikono mashavuni, mwezi unafunika uso, nchi nzima jamani iko na huzuni kabisa.
Sango euti mosika, Mbeli ya monganga ezangisi biso moto. Miriam Moleka oyo moto tolinga.
Sango ewuti mosika mbeli ya monganga ezangisi biso moto Miriam Moleka moto tolinga. Jamani, habari kutoka mbali, panga la daktari limetupotezea kazi ya Miriam Moleka, mtu ambaye tulikuwa tuko tunampenda sana.
Ah, Timote ye elongi na nse, nani alakisa ye
Timothe elunginase nani ala kisaya. Jamani, Timothe uso chini ni nani jamani alimuonyesha?
ndenge balelaka moto oyo balingaki trop.
Ndenge balela ka moto oyo balingaka trope. Jamani, jinsi wanavyoomboleza mtu aliyempenda sana jamani.
Liwa osali mabe, liwa osali biso mabe,
Liwa osali mabe, liwa osali biso mabe. Jamani, kifo umefanya vibaya, kifo jamani, uko umetukosea sana.
fami Moleka nyonso mawa, mawa, mawa.
Famille Moleka nyoso mawa mawa mawa. Jamani, familia iliyopita wote pole pole jamani, pole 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 pole.
Nzambe, ndenge nini yango osala moto na motema na yo pe.